Kanisa la Mungu, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikuombe usimame kwa miguu yako.
Funike macho tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunayo shukrani nyingi mbele zako e Bwana kwa asubuhi nyingine mpya ambao kwa neema na rehema zako Baba tumepata kibali kuwa machoni pako. Hakika tumeona mkono wako Mfalme mwema ukitulinda, ukitufunika, ukituepusha ajali na mikosi mbalimbali na mitego ya shetani ambayo aliifanya katika maisha yetu. Lakini leo Bwana na sai tuko mbele zako tukikuinua, tukikubariki, tukikutukuza kwa yale ambayo umetutendea, si kwa akili zetu wala kwamba sisi ni wema, lakini ni kwa sababu ya upendo wako Baba. Ndiyo maana tunanyenyekea, tunashuka tukisema, Mtakatifu, wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe Baba. Natazama watoto wako kwa jinsi ambavyo umewajaza, nao Baba wamekuheshimu, wamenyosha mikono yao wakakubariki wewe Baba. Baba, usiwapungukie Baba, wakumbuke, kumbuka biashara zao, kumbuka kazi zao, kumbuka ofisi zao Baba, ukaonekane kwa kila kitu Bwana, ukawabariki, ukawainue chochote Baba kinachojiinua katika jina la Yesu. Mungu wetu, ukawe ni jibu, ukawe ni mwamba wao, ukawe ni tegemeo, wazidi kukuona watokapo waingiapo, ukiwapa afya, ukiwapa maono kwa ajili ya ulimwengu wa sasa, maana Mungu wetu ni mwaminifu. Asante kwa sababu Bwana, yoyote aliyekutolea unaenda kuzidisha pale alipotoa, hatapungukiwa, bali utamjaza zaidi na zaidi. Hata yule Bwana anasema hakupata za kutolea, lakini roho yake Bwana inakunia mema. Baba, usimupungukie, mwezidi kumtumaini ili azidi kutolea na wewe Baba. Tunakushukuru na kuamini ni katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu, amina.
Amen. Karibu wana Asafu. Kanisa, haleluya. Mbegu nyingine zilipandwa kwenye miba, zingine kwenye mwamba, zingine pembeni ya njia. Sasa sio kupanda wapi? Yaani uwepo wa leo, ukimaliza ibada tu uwepo na watu unakuwa mtu mwingine. Uwepo huu utembee nao siku zote. Haleluya! Ndivyo tulivyo. Mbona Jumatano hatuwaoni? Ijumaa hatuwaoni. Sunday school Jumapili, siku ya Bwana. Jitahidi. Yesu yuko malangoni, karibu anakuja kutoa kanisa lake. Sasa kwa mgeni wanangu. Makofi. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku.
Sasa watajuaje kama sisi hatutawafundisha kama hivi? Haleluya!
Amen.
Kuninyunyizia maji wakati wa ukame, kuachi ninyauke, ona linda ulinyui
Tunahitaji kukemewa, tunahitaji kuonywa, tunahitaji kushauriwa, maana neno lako ni kweli, neno lako ni upendo. Baba, asante kwa sababu ni mwaminifu. Tazama mtumishi wako, yeye ni chombo tu, yeye ni chombo tu, lakini ninajua wewe ni ule msimamisha leo. Neno weka ndani mwake, umelipaka mafuta ili lipate Baba kunena mioyo yetu, ili mioyo yetu ikabarikiwe, ili watu wako wakabarikiwe. Baba, ninajua yuko mtu hapa umemkusudia mchana wa leo, umemkusudia leo umuponye, umemkusudia umugange, umupe furaha, umupe amani. Yuko na huzuni, yuko na mafadhaiko, lakini lihimidiwe jina lako Yesu. Tumekuja kwenye mwamba wa miamba, tumekuja kwenye jibu la kweli Yesu, na siri zote na una majibu katika maisha yetu. Baba, tunashuka sasa, ni wakati wa neno, tunafunga yule mwovu katika jina la Yesu. Hana mamlaka. Wakati wa wako Mtakatifu aliatamia kanisa lako, acha wako Mtakatifu apate kulifundisha, ili Baba yetu yule ambaye anaumwa apate kupona, yule ambaye Bwana ameingia amekata tamaa, ameingia amevunjika moyo, ni wakati wa kutulia, ni wakati wa kuhudumiwa. Tunakutukuza, tunakubariki kwa kuwa wewe ni Mungu, kwa kuwa wewe ni Baba yetu, katika jina la Yesu Baba tunaomba na kushukuru, amina.
Bwana asifiwe. Na wasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asante waimbaji, naimba vizuri sana. Mungu awabariki kwa uimbaji wenu mzuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni mara nyingine tena Mungu ametupa nafasi ili tuweze kushirikiana na maneno yake. Naamini ya kwamba kila wakati neema ya Mungu ipo kutusaidia ili tuweze kuendelea mbele katika safari yetu ya maisha ya wokovu tuliyoianza. Naomba ufungue pamoja nami katika kitabu kile cha Yoshua sura ile ya kwanza. Yoshua sura ile ya kwanza, tasoma pale mstari wa 6 na wa 7. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 6 na 7 unasema, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendapo. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa sababu wewe ni mwema. Tunakualika Mungu Roho Mtakatifu upate kusema, e Bwana, tazama na watoto wako. Baba, tunahitaji uwepo wako, tunahitaji na nguvu zako. Tunahitaji e Bwana, tazama, kuachilia neema kwa ajili Bwana, tazama watoto wako hawa, ili Mungu wa rehema na neema tukapate kukujua zaidi na zaidi, tukapate kuhifadhiwa katika wewe na siku zote. E Bwana, tazama, tulishe jina lako. Asante kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo Baba naomba na kushukuru, amen.
Ninataka ninene na wewe leo ujumbe unaosema kuwa na moyo wa ushujaa. Kuwa na moyo wa ushujaa. Katika mstari ule wa 6 tuliposoma anasema uwe hodari na moyo ushujaa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana yake kuna mahala ambapo Mungu alikuwa anataka Yoshua aende. Kuna kitu ambacho alitaka Mungu akione katika moyo wa Yoshua, lakini anamwambia ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa. Uwe hodari maana yake nini? Uwe hodari ni ustadi wa kufanya jambo. Uhodari ni ustadi wa kufanya jambo, ama ni uwezo wa kutumia ujuzi ili kuleta matokeo bora. Mtu anaweza akawa na ujuzi, lakini anapoutumia matokeo yake yakawa si sawa na ujuzi ule. Lakini mtu mwingine ana ujuzi, anapotumia ule ujuzi alionao anapata matokeo bora. Na hapa tuseme hivi, unaposikia ya kwamba mtu ni hodari, maana yake mtu huyu anapofanya mambo kuna ustadi uliomo wa ziada ndani ya mtu yule, kiasi kwamba atofautiane na watu wengine wanaofanya jambo kama lile lile. Naweza kuwa mnafanya shughuli moja, kazi moja, lakini mtu mmoja akaonekana ya kwamba ujuzi wake na jinsi anavyofanya mambo kuna tofauti kabisa na watu wengine. Kuna ubora ambao umeongezeka juu ya matokeo ambayo yuko anafanya. Kwa hiyo mtu akiwa namna hiyo, tunasema mtu huyu ni hodari, si tu kama ana ujuzi, lakini ndani yake kuna kitu cha nyongeza kilichoko katika mtu yule. Ushujaa maana yake nini? Ushujaa ni ujasiri wa kufanya jambo ambalo ni gumu au la kutia hofu. Ukisikia mtu ni shujaa, mtu huyu kabisa huwa anafanya mambo ambayo ni magumu na wakati mwingine yanatia hofu. Au tuseme hivi, wakati mwingine jambo linaweza kuonekana kuwa la kuhatarisha maisha yako au ya watu wengine, lakini unalifanya kwa kutegemea kwamba kuna kitu ambacho kitatokea cha kuweza kukusaidia wewe ama kusaidia watu wengine, lakini unapolifanya linaonekana ya kwamba jambo lile ni gumu. Kwa hiyo tunasema ya kwamba mtu huyu ana ujasiri wa kutenda jambo, na unapokuja kufanya jambo lile wanasema hakika hapa pana shujaa, hapa pana mtu ambaye ni mjasiri, na ujasiri wake sio wa kawaida, kwa sababu kitu hiki alichokifanya kwa mtu mwingine angahofu kufanya, kwa mtu mwingine asingethubutu, lakini kwa sababu mtu huyu ndani yake kuna kitu, anafika mahala anasema jambo hili nitalifanya, na anapolifanya linaleta matokeo ambayo kila wanaoona wanasema hakika huyu ndugu ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Acha niseme hivi, lengo la shujaa siku zote huwa ni kuokoa ama kulinda. Lengo la shujaa siku zote huwa ni kuokoa ama kulinda. Na mtu ambaye yuko mahala fulani anataka kuzama, kuna mtu mahala amezingirwa na kitu ambacho ni cha hatari, anatokea mtu, watu wengine wako wanaona shida, hawezi wakaenda, lakini yeye anakaza moyo wake, anasema hili jambo nitalifanya kwa ajili ya kuokoa huyu ndugu, hawa ndugu ambao wako katika shida ya jinsi hii. Kwa hiyo anatoka anaenda kwa niaba ya kuokoa. Ama kuna watu wako mahala kwa vyovyote vile wangekuja wakavamiwa, lakini yeye anasema nitasimama kwa niaba ya watu hawa, nitawalinda, hawatavamiwa na chochote kile, nitafanya lolote hili ili kuhakikisha kwamba maisha yao yanahifadhiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo unaposikia ya kwamba huyu ni shujaa, kwa vyovyote ile makeup yake ya ndani, ndani yake kabisa kuna ujasiri ambao sio wa kawaida, ambao hauwezi kufananishwa na watu wengine wa kawaida. Acha tuangalie mfano kidogo tunapojifunza somo hili la kuwa na moyo wa ushujaa. Tuangalie katika kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 6.
Waamuzi sura ile ya 6, nitasoma mstari ule wa 11 hadi 16. Halafu nitanena na wewe kuanzia hapo. Kuna mifano mingi sana ya mashujaa katika Biblia, lakini nikaona ya kwamba kwa kuwa tunajifunza namna ya kuwa na moyo wa ushujaa, huyu ndugu kuna jinsi ambavyo kuna mahali alipopita akaenda mpaka akaonekana akaja kuingia katika kile kipimo ambacho kilikuwa katika maisha yake. Sasa Waamuzi sura ile ya 6 mstari ule wa 11 na 10 mpaka 16 anasema, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano. Okay. Anasema na mwanawe Gideon na Waamuzi 6:11 mpaka 16. Okay, acha turudie. Waamuzi 6:11 mpaka 16. Anasema malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideon alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ee shujaa. Gideoni akamwambia, ee Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midian. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uweza wako huu ukawaokoa Israeli na mkono wa Midian. Je, si mimi ninayekutuma? Akawaambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kisa hiki, watu wa Mungu, kinatuonyesha mtu mmoja ambaye alikuwa ni shujaa, lakini alikuwa hajitambui ya kwamba ni shujaa. Gideon, malaika wa Bwana anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa, na yeye anasema no, angalia mahala nilipo, jinsi nilivyo. Na ndio maana Gideon alipokwenda kupepeta ngano, alienda akaipepeta shinikizoni katika shimo ambapo walikuwa wanatumia kwa ajili ya zabibu wanapotaka kukamua zabibu. Kwa hiyo walikuwa wanatumia shinikizo, ilikuwa ni shimo. Kwa hiyo ili Wamidiani wasije wakawanyang'anya ile ngano, ilibidi aende ndani ya shimo, aende pale, afanyeje? Ajifiche ili aweze kupepeta ile ngano. Na tunaona ya kwamba huyu ndugu Gideon mahala alipokuwa alikuwa amefika mahala ambapo si mahala pa kawaida. Ndani yake palikuwa na hofu, lakini tunaona ya kwamba mtu huyu Mungu ama malaika wa Bwana anapokuja kukutana naye, haji kumweleza ya kwamba nimekuja ili nikufanye kuwa shujaa. Sicho anachomweleza. Hasemi nimekuja ili wewe uwe shujaa, lakini anakuja anamwambia Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Maana yake jinsi ambavyo Gideon alikuwa anajiona ni tofauti na vile ambavyo Mungu alikuwa anamuona. Kwa jinsi ya kawaida Gideon alikuwa ni mnyonge, na ndio maana anafika mahala anaeleza habari si tu zake yeye kama yeye, lakini anasema hata katika kabila lake, nyumba ya baba yake ndiyo nyumba ambayo ni ndogo sana, na nyumba hawa ndugu walikuwa ni maskini sana. Kwa hiyo yeye anaangalia kwa mtazamo wa ile jinsi alivyo, lakini kuna kitu ambacho Mungu anakiona katika maisha yake, katika utu wake na ndani yake kuna kitu ambacho kipo ambacho huyu Gideon hajapata kukiona ama hajakitambua ya kwamba hiki kitu kimo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unaelewa ya kwamba hawa Wamidian ambayo alikuwa anawakimbia hakika waliwatweza sana wana wa Israeli. Waliwatweza kwa kiwango kwamba ilikuwa inaonekana kama katika Israeli palikuwa hapana mtu wa kuweza kusimama ili atende kazi. Maana kila watu wote katika Israeli walikuwa ni wanyonge, walikuwa hawana usemi, walikuwa ni watu ambao hakuna jinsi ambavyo wangeweza kusimama. Na utaelewa ya kwamba mambo haya Israeli yaliwapata mara nyingi. Hata kisa kwa mfano cha Goliath jinsi kilivyokuwa kilikuwa kwa jinsi hiyo hiyo ya kwamba huyu jamaa Biblia inamwambia alikuwa ni shujaa kweli kwa Kimidian na wa Kifilisti, na alipokuwa akitokea mbele ya jeshi la Israeli, watu wote, jeshi lote lilirudi nyuma. Hakuna mtu ambaye aliyethubutu kusimama ili aweze kumkaribia huyu Goliath. Kwa hiyo walipita Waisraeli katika jinsi hii kwa mara nyingi, lakini hapa maandiko yananiambia ya kwamba katikati yao palikuwa na shujaa, lakini huyu shujaa alikuwa hajitambue, alikuwa amejificha, alikuwa hana uwezo wa kusimama ili aweze kutenda kazi iliyokuwa ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa Bwana anamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Sasa unaelewa ya kwamba kama nilivyosema, Bwana hakumfanya huyu ndugu siku ile alipokutana naye awe shujaa, isipokuwa alikuja akijua ninaenda kukutana na shujaa. Na unaelewa ya kwamba kwa nini Mungu ameendelea kukutana na shujaa? Ni kwa sababu Mungu mwenyewe ni shujaa. Mungu mwenyewe ni shujaa, na ndio maana Mungu huwa anapenda kukutana na mashujaa kwa sababu yeye ni shujaa. Akipata mahala ambapo kuna mtu ambaye ni shujaa, Mungu atakuwa mahala pale ili ya kwamba amsaidie yule shujaa kufanya yale mambo ambayo yeye Mungu kama shujaa angependa ayafanye, kwa sababu amemuona shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia katika Zaburi 132 tunaposema Mungu ni shujaa, 132 mstari ule wa kwanza na wa pili anasema, Bwana umkumbuke Daudi taabu zake zote alizotaabika. Ndiye aliyemwapia Bwana akaweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo. Huyu Mungu aliweka nani? Aliweka nadhiri kwa shujaa wa Yakobo, kwa sababu Mungu mwenyewe ni shujaa, na Mungu akipata mahala ambapo shujaa yupo atakaribia, atafika mahala pale, ataona ili awe na ushirika na mtu ambao ni shujaa. Lakini Gideon huyu alijifahamuje yeye? Ngoja nikwambie jinsi ambavyo Gideon alivyojifahamu ilikuwa kidogo inasikitisha. Angalia Mungu malaika anavyomwambia. Anapomwambia Bwana yupo pamoja nawe, Gideon anasema ikiwa Bwana yupo pamoja nasi. Anamwambia alichomwambia, alisema Bwana yupo pamoja nawe, lakini yeye anasema ikiwa Bwana yupo pamoja nasi. Sasa sikiliza, kuna tofauti kati ya Mungu kuwa na watu na Mungu kuwa na mtu.
Tofautisha pale, kwa sababu kitu ambacho Gideon yuko anaona, yuko anaangalia hadhara ya Wayahudi, yuko anaangalia taifa jinsi lilivyo, lakini Mungu yuko anamwangalia mtu ambaye anaweza akawatoa taifa lile pale walipo na jinsi walivyo, heshima ikarudi katika maisha yao. Sasa Mungu anamwamini, malaika anamwambia Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Yeye anasema ikiwa Bwana yu pamoja nasi, kuna tofauti kati ya Mungu kuwa na mtu na Mungu kuwa na watu. Sikiliza, inawezekana watu jinsi unavyowaona ndicho kikwazo chako, kwa sababu unajipima katika uwezo wa watu wale. Inawezekana watu jinsi unavyowaona ndiyo kikwazo chako, kwa sababu unajipima katika uwezo wa watu wale. Au tuseme hivi, Mungu anapokuwa pamoja na watu, kila mmoja ni kwa jinsi yake. Mungu huwa hapo pamoja na watu kwa jinsi moja, na ndiyo maana sisi wote ni tofauti. Jinsi wewe ulivyo ni tofauti na mtu mwingine kabisa. Uwezo ulioko ndani yako ni tofauti na uwezo ulioko ndani ya mtu mwingine kabisa. Kila mtu kuna jinsi alivyo. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba kila mtu ana karama yake, mmoja hivi, mwingine hivi. Kwa hiyo hata wakati ambapo kwa namna moja au nyingine Mungu anaweza akawa na watu, akawa na kundi, lakini hawi na kundi katika namna moja, anatofautisha, huyu hivi, yule hivi, huyu hivi, yule hivi. Cha muhimu ni nini? Kama mtu akijitambua akaelewa ya kwamba niko hivi pamoja na Mungu kwa jinsi hii, huyu mtu atakuwa ni mtu wa msaada sana, kwa sababu atawasaidia watu wengine. Ndiyo maana katika kanisa kama hivi tulivyo, hatupasi kuiga mambo yale ambayo wakati mwingine huwa nasikia, wakati mwingine mtu kwa mfano unakuta anaiga vitu hata kwa namna ambavyo hawezi akaiga sawasawa na vile anavyoiga, akaleta matokeo sawasawa vile anaiga kwake. Na ili kwa sababu gani? Kama mtu angefika mahala akajitambua yeye akasema mimi niko hivi, Mungu angekuwa pamoja naye katika eneo hilo, akamtumia kwa jinsi hiyo, kwa uwezo ule ule, na angelikuwa ni mtu wa tofauti, badala ya kuanza kusema okay, kwa sababu hapa sioni watu wanatenda miujiza, hakuna mtu ambaye anaweza akatenda miujiza, kumbe ile miujiza iko ndani yako. Na mwingine anasema kwa sababu hapa hakuna, tuko hapa labda, oh my God, tuko hapa hakuna mtu ambaye inaonekana ameinuka kipato kabisa, tukasema huyu mtu ana uwezo mkubwa, huyu mtu yamkini labda ni bilionea. Anasema okay, basi sisi ni hivi hivi, hatuwezi tukainuka. Hapana, huwezi ukajua, inawezekana uko unajipima katika uwezo huo, lakini kumbe wewe ule uweza uko ndani yako, na ndio maana unaweza kufungua macho ukasema hapa hatuna hiki. Inawezekana kile watu kusema ya kwamba hatuna wewe unayekiona, na ule uwezo wa kitu kile Mungu ameweka ndani yako ili uweze kusimama utende, wasaidie watu wengine, kwa sababu kile kitu kiko ndani yako, na ndio maana unakiona. Haleluya! Jesus God wote. Ndio maana unakiona. Shida ya Gideoni ni kwamba huyu ndugu kabisa naye alikuwa ni shujaa, lakini aliishi katika historia isiyo na matokeo. Aliishi katika historia isiyo na matokeo. Ndio maana anamuuliza huyu malaika, anasema yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu? Huyu ndugu alibaki na hadithi. Huyu ndugu alibaki na hadithi. Alikuwa anasikiliza hadithi na zilikuwa ni hadithi za kweli. Huyu Mungu alitoa Misri, aligawanya bahari, alitindikisha maji ya mto Yordani yakabaki huku na huku, watu wakapita nchi kavu. Huyu mtu aliangusha Yeriko, Yeriko ikazama kabisa kabisa kuta zake, watu wale tukatoa mateka. Huyu Mungu ni wa muujiza, huyu Mungu ni wa ajabu. Akasema, yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu?
Maana walikuwa wanarithishana. Kama wengi wetu tulivyo leo, tumebaki na hadithi. Hadithi, nilikuwa na Mungu hivi, nilikuwa hivi, alikuwa anatumia hivi, alikuwa anatumia hivi. Lakini tukikuuliza kipindi hiki uko wapi, huna maelezo. Iliyobakia ni hadithi. Umebaki na lugha ambazo hazina mantiki, hazina mashiko. Tumebaki na hadithi. Tumefika mahali tunasema Mungu yuko wapi? Yuko wapi? Tuko kama Gideon. Hatufiki mahala tukajitambua, tukasema tunaweza tukainuka ndani, tukasimama mahala pale ambapo Bwana anataka tusimame, ili tutende sawasawa na vile ambavyo Bwana anataka tutende. Lakini tumebakia kwa Yesu, kwa Yesu tambarare, lakini tambarare haipo. Tunaimbiana kwa Yesu tambarare, tambarare haipo. Yesu anaokoa, wokovu hauji. Yesu anaponya, kuponya hakuji. Yesu anafanya hivi, yote zimebakia ni hadithi. Sikiliza watu wa Mungu, hadithi tunazohadithiana ni njema, hadithi tunazohadithiana ni sawa, ndivyo zilivyo, lakini kuna kanuni zake za kusimama katika hadithi zile ili ziweze kutokea, kwa sababu Yesu ni yeye yule jana, leo, hata milele. Yesu hajabadilika. Ukiwa naye katika kusudi lile ambalo analitaka, utaona matokeo sawa sawa na vile alivyofanya kwa wale waliotangulia. Tutaona matokeo, lakini ni lazima tusimame mahala pale ambapo panapo tujitambue, tusiwe kama alivyokuwa Gideon. Ndani yake ni shujaa, lakini yuko chini ya shimo. Ndani yake ni shujaa, lakini hawezi akaenda. Sasa Mungu anaanza safari ya kutengeneza moyo wa ushujaa ndani ya Gideon, ili afike mahala ajitambue na kuelewa ya kwamba mahala alipo si Gideon yule ambaye alivyojizoea, bali ni Gideon mwingine. Kama leo utakavyojielewa leo kwamba vile ulivyo wewe leo si vile vile ulivyo, lakini ni hakika ya kwamba kuna kitu kingine cha ziada Mungu ameweka ndani yako. Na unajua, hii ndio maana Mungu alianza kumwambia nani? Yoshua. Anamtahadharisha, anamwambia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Maana alikuwa anajua ya kwamba moyo wa mwanadamu ulivyo dhaifu mbele za matatizo. Mioyo ya wanadamu ni dhaifu mbele za matatizo. Mwanadamu anapopita katika tatizo, moyo wake haukubali, moyo wake hauko tayari kusimama. Na alikuwa anajua ya kwamba anaenda mbele yake matatizo yatakuwepo. Alikuwa anajua Yoshua anavuka na kueleza unavuka, matatizo yatakuwepo. Anamwambia sasa, sikiliza Yoshua, simama, usimame kabisa, uwe hodari, uwe na moyo wa ushujaa. Anampa kazi, lakini anarudia uwe hodari na moyo wa ushujaa. Alikuwa anajua moyo wa mwanadamu jinsi ulivyo, alikuwa anajua, na ndivyo tulivyo, na huyu ndugu yetu ndivyo alivyokuwa. Ngoja nikueleze, Mungu anaposhughulika na Gideon ilibidi aende naye hatua kwa hatua. Sasa hii hatua zikoje? Angalia pale Waamuzi sura ile ya 7. Waamuzi sura ile ya 7. Ngoja tusome kidogo pale, alafu utaenda mbele. Waamuzi sura ile ya 7, sogee pale mbele. Ukielewa hapa utakuwa unatembea si tu kuwa na moyo wa ushujaa, lakini utakuwa ni shujaa wa imani. Maana Waebrania anasema wakati usingetosha kueleza habari za kina Gideon na wengine ambao kwa imani walifanya mambo ambayo yalikuwa ni makubwa. Sasa katika Waamuzi sura ile ya 7 ule mstari wa pili na watatu anasema hivi, wa pili na watatu anasema, Bwana akamwambia Gideon, watu hawa walio pamoja nawe ni wengi mno, hata nikawatie wa Midian katika mikono yao, wasije Israeli wakajivuna juu yangu wakisema, mkono wangu mwenyewe ndio ulioniokoa.
Basi sasa enenda, tangaza habari masikioni mwa watu hao na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka na arudi aondoke mlima, katika mlima wa Gilead. Ndipo watu 22,000 wakarudi katika watu hao, wakabaki watu 10,000. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo walipokwenda, Gideon alipokwenda na Mungu ili aende kuokoa, walifika mahala akakusanya Israeli, na alipowakusanya ulikuwa watu kama watu 32,000. Kwa hiyo kwa macho yao walikuwa wanasema sasa hawa jamaa watakiona, kuna watu 32,000, ni jeshi kubwa. Lakini Mungu akaangalia akasema, no, Gideon, mkipata ushindi kwa kundi hili, mkipata ushindi, mtasema ni nguvu zetu, hamtaniona. Kwa hiyo akaenda akamwambia, tangaza masikioni mwa watu hawa, waambie yeyote ambaye anaogopa na kutetemeka aondoke katika milima ya Gilead arudi nyumbani. 22,000. Think about it. Wanaogopa na kutetemeka. Yaani hapa hakuna kunini? Hakuna kumeza maneno. 22,000 wakaondoka wakarudi. Wakabakia watu 10,000. Mungu akaangalia akasema, okay, Gideon na watu 10,000 lakini bado ni wengi. Ngoja nikupeleke kwenye mtihani mwingine nikuonyeshe jinsi mambo yalivyo. Akamwambia shuka mtoni. Jamaa akashuka mtoni. Akamwambia sasa nitakuonyesha. Waache wote hawa 10,000 waende wanywe maji. Wakaenda wakanywa maji. Alafu mimi nakueleza. Yule ambaye atakunywa maji kwa kulamba lamba kama vile mbwa anavyolamba, mtenge mweke pembeni. Na yule ambaye atapiga magoti akanywa kwa kupiga magoti, akanywa kuweka mdomo kando, na yeye weka pembeni. Jamaa akashuka mtoni. Gideon akakaa pale akaangalia. Jamaa wakanywa wakanywa wakanywa, hii wewe pale, wewe pale, wewe pale, kaweka kaweka. Watu 300 tu. Ilionekana walikunywa kwa fanyaje? Kulamba kama mbwa. Hawa watu wengine 9,700 wote walipofika pale walikuwa na njia kufanyaje? Ya kufa, kiu ya kufa. Maana walifika wakapiga magoti, hata kama kungelikuwa na hatari wasingefanyaje? Wasingejua kuna nini, kuna hatari. Waliinama wakaweka kichwa mpaka kwenye maji, wakaanza kunywa, wakaanza kunywa. Jamaa akasema tenga hao, weka pembeni. Wakatenga wakaweka pembeni. Alafu akamwambia sikiliza sasa, kwa hao 300 hao nitafanya jambo, lakini hawa 9,700 ondoa, warudi wapi? Warudi nyumbani. Wakaachia wakaondoa. Sikiliza, haya mambo yanafanyika katika mbele za nani? Mbele za Gideon, na anayeona jinsi alivyo. Na ukumbuke nyuma Gideon alishamjaribu Mungu, akamwambia mimi sijui kama ni wewe, kama ni wewe basi kuna ngozi hii hapa, tutalala leo. Nikiamka kote kumekuwa na maji, ngozi ni kavu tu, hakuna shida, najua ni wewe. Akalala kaamuka, ngozi ni kavu, lakini chini pamejaa maji. Akasema sijakuelewa, ngoja nirudie tena. Akarudia tena. Sasa safari hii nataka ngozi tu iwe na maji, halafu pembeni pawe pakavu, halafu najua ni wewe. Bado Mungu akafanyaje? Lakini huyu ndugu alikuwa bado hajaamini ya kwamba ni Mungu yuko anasema naye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ngoja nikuonyeshe. Angalia hapo 7 uone kitu anachokifanya huyu ndugu. Waamuzi 7 tuanzie ule mstari wa 9. Waamuzi 7 tuanzie mstari wa 9, anasema hivi: ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono Maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini. Sasa sikiliza, huyu jamaa bado Mungu anaona nini? Bado ni mwoga huyu. Huyu ndugu pamoja na yote hayo ambayo ameyaona, pamoja na yote yaliyotendeka, lakini bado ni nini? Bado ni mwoga. Maana namwambia shuka sasa kambini usiku kuna kitu nataka nikusikilizishe kule. Lakini anaambia sikiliza, kama unaogopa kushuka, kama unaogopa kwenda, toa mtumishi wako ambaye alikuwa amebebea silaha, basi shuka naye. Shuka naye huyo ndugu. Sasa huyo ndugu anakwenda, anasema mstari wa 11 anasema, nawe utasikia wanaoyasema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini, nao Midian na Wamaleki na hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideon alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon, mwana wa Yoashi, mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na tafsiri na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Wamidiani mikononi mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utaona mpaka Gideon shujaa anapofika anaweza akasimama aingie katika vita kama shujaa. Haikuwa kazi ambayo ni rahisi. Haikuwa kazi ambayo ni rahisi. Angalia mpaka alipokuja kusikia habari za nini? Za shairi. Ni kweli. Mkate wa shairi umetoa katika kambi ya Midian, kagonga hema, ukaipindua. Akamwambia, asikose ni mpango wa Gideon. Akasema, kumbe hata huko anajua kama nikienda nashinda. Ndipo anapoelewa kumbe hata kwenye kambi ya adui wanajua nikienda nafanyaje? Nitashinda. Ndipo anatiwa nguvu, anaambia sasa inukeni twende tukapigane, kwa sababu Bwana amefanyaje? Atatushindia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, sikiliza. Moyo ulio dhaifu, moyo ulio dhaifu hauwezi ukasimama ukatenda vile ambavyo inapaswa kutenda. Na moyo ulio dhaifu hauwezi ukatembea na Mungu vile ambavyo Mungu anataka aweze kutembea na watu. Moyo ambao ndani yake hauna nguvu, ndio moyo ambao ndani yake hauko imara, moyo wa jinsia kwa vyovyote vile, hata kama ungelisema nimesikia, hata kama ungelisema nimefanya hivi, nimefanya hivi, niko hivi, hutaweza kusimama siku ya shida, hutaweza kusimama siku ya vita yako, hutaweza kusimama. Ni mpaka utakapokwenda moyo wako ujae nguvu na uweza, moyo wako uwe ndani yake na ushujaa, kwa maana ya kwamba una ujasiri wa ndani wa kuweza kusimamia kile unachokifahamu, na ukisha kukisimamia kikaleta matokeo sawasawa na vile ambavyo ulivyoamini. Vinginevyo, watu wa Mungu, utasema mengi sana, utasema oh, mimi ninajua, nilimsikia Mungu alisema na mimi, alifanya hivi, lakini ukitafuta matokeo hayapo. Shida iko sehemu gani? Moyo wako ni dhaifu, ndani yake hakuna ujasiri wa kuweza kusimama katika mambo yale aliyosikia ili aweze kuleta matokeo katika maisha yako. Bila ujasiri, bila ujasiri, bila ujasiri hutoweza kuifanikisha njia yako, hata kama sauti ya Mungu unayo. Sasa sema mzee, unakwenda wapi? Nakwenda huko huko. Wewe nikwambia mtu wa Mungu, ninapoenda kumaliza, nataka nikwambie watu wawili kwenye Agano Jipya ambao utendaji wao ni wa namna Mungu alitenda, lakini kwa namna mbili tofauti. Fikiria Petro wakati alipomwona Yesu anatembea juu ya maji. Wanafunzi wakasema, ukitaka habari hiyo utaisoma katika Mathayo 14. Hatuna muda wa kusoma. Wanafunzi wanasema inawezekana hii ni roho. Wakasema hapana, lakini sisi tunamuona ndiye. Petro anamwambia Yesu, kama ni wewe, fine, niamuru nitembee juu ya maji. Na Yesu anamwambia come here, njoo. Petro anaondoka nini? Anaondoka juu ya maji anatembea. Lakini alipoona dhoruba, moyo wake ukakamatwa. Moyo wake ukaingia hofu, akazama. Okay. Neno la Mungu alikuwa nalo, alikuwa hana? Alikuwa nalo, alikuwa hana? Alizama, hakuzama? Moyo ulio dhaifu hauwezi kubeba. Hata kama Mungu atakuwa amesema na wewe, kama ni mdhaifu ndani ya moyo wako hutaweza kubeba. Utatembea na sauti ambayo haitaweza kufikisha yale matokeo uliyosikia. Alizama. Ni neema ya Mungu tu, kwa sababu hataki tuangamie. Akaenda akamtoa, akamtoa. Halafu akaanza kumkemea. Ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka moyoni mwako? Kwa nini? Mimi nimekwambia na nimekwambia, kwani wimbi lina nini? Wimbi linazidi mimi nilichokisema. Kama Petro angelikuwa ni mjasiri akasema, sikiliza wimbi, mimi napita tu kama kawaida. Nakwambia kwamba mawimbi yenyewe ingekuwa yanapita chini yake, yeye anaelea kama nini kama nani. Maana hana shida. Neno limesimama na moyo wako umekubali. Shida sio neno, shida amesimamaje ndani mtu huyu? Amesimamaje ndani mtu huyu? Huyu mtu moyo wake uko namna gani? Ni dhaifu ama ndani yake kuna ujasiri? Okay. Because of time. Twende mtu wa pili. Naenda kuhitimisha hivi. Sikiliza mtu wa Mungu. Yule mwanamke aliyekuwa anatoka kwa wanadamu muda wa miaka mingapi? 12. Huyu mama ameteseka. Amekwenda, ameenda, amefika mahala hajui afanye nini. Akasikia na habari za Yesu huwa zipo, na Yesu huwa anaponya. Huyu jamaa amejaa nguvu, si ya kawaida. Anasema akaazimu wapi? Moyoni mwake. Akasema nitakwenda, nikimgusa pindo la vazi lake nitapona. Sikiliza. Yesu alimuita ili aje kupona. Moyo wake ulipoazimu, akasema ninajua pale mambo haya yapo, uponyaji wangu uko pale. Akasema nitakwenda nichukue. Na moyo wake hakuwa na mashaka, akaenda. Alipomfikia Bwana Yesu akamgusa, na Yesu mwenyewe alijua kwamba nimeguswa. Alijua.
ili niweze kunani. Okay. Ile ni standard Yesu alituambia tuwekea nini? Mikono. Watu watapokea nini? Afya. Lakini kuna ujasiri wa ndani, unaweza kwenda kwa Mungu ukachukua, sawa? Kama vile huyu ndugu alivyokwenda akafanyaje? Akachukua. Alikuwa na ujasiri ndani yake, palikuwa na kitu ambacho kimejengeka, kuna kitu alikuwa anajua. Sikiliza, huyu hakuitwa na Yesu ili aje afanye, ili aje apone, lakini yeye aliazima akasema, nikimfikia Yesu kwa vyovyote uponyaji wangu nitapata. Alijua, na alipokwenda uponyaji wake alipata. Sasa sikiliza, najua wote kuna mahala ambapo tunafanyaje, tunapita, na wengine inawezekana tuna maneno ya Mungu tutembelee, lakini hiyo sio shida. Sikiza watu wa Mungu, kinachohitajika ni kitu gani? Hali yetu ya ndani jinsi ilivyo, hali yetu ya ndani jinsi ilivyo. Lazima tufike mahala ambapo tunaweza tukakubali kile tunachokiamini ya kwamba hiki kitakuwa, bila kujali mazingira yanayotuzunguka, kwa sababu mazingira na mawimbi yaliyopo katika maisha yetu yakisimama na yakionekana ya kwamba yapo, na tumepokea mambo mengi ya mkini ya dharau na matusi na shida kwa sababu ya mazingira tuliyonayo, wakati mwingine hayo yakiwepo yanafuta kabisa kile tulichoamini, tunanyongonyea kabisa, tunarudi chini, mioyo yetu inakuwa haina nguvu, inakuwa haina nguvu, haiwezi ikasimama. Na ni kitu kimoja kibaya sana. Unaweza ukasubiri miaka nenda rudi, usione matokeo kwa sababu ya hali yako ya ndani. Ufike mahala ambapo ndani yako pamejengwa, ndani yako pamefanywa imara, ndani yako pana kitu ambacho, nikwambie, watu ambao huwa ni wajasiri ndani, ukienda ukimwambia kitu anachokiamini ukasema hiki hakitakuwa hivyo, nakwambia kaa kimya, endelea. Hata ruhusu kuingia ndani yake kifanyaje kishuke, hata ruhusu, hata ruhusu. Utaenda kumwambia wewe ni mjinga sana, mjinga. Okay, hayo wewe umesema, lakini najua akili ninazo timamu. Utakwenda kumwambia najua wewe hakuna katika pumbavu kuna kama wewe. Okay, unasema nani mpumbavu? Okay, mimi najua ni mwenye hekima, maana ndivyo nilivyo. Utakwenda, kuna binti hapo ukienda ukamwambia sura yako sio nzuri, akitoka hapa atakwenda mpaka kwenye kioo athibitishe kweli sura yangu sio nzuri ama vipi? Maana ameambiwa na mikorogo tayari, ameshaamini, najua yani, kumbe angelisikia, najua. Sikiliza, unasema mimi sio mzuri, lakini mimi nafahamu ni mzuri, maana ndani yako una ujasiri, kuna jinsi unavyojitambua. Sasa kama unataka utembelee maneno ya watu wengine, ndugu zangu, wengine ni marafiki watesaji, hao hawatakufikisha mahala. Simama wewe mwenyewe ujitambue. Kwa nini utembelee maneno ya marafiki watesaji? Kwa nini utembelee hayo? Simama utembelee mambo ya kwako wewe mwenyewe unavyojijua, kwa sababu hukuja duniani kwa bahati mbaya. Hukuja kwa bahati mbaya, ulikuja kwa kusudi maalum. Hivyo ndivyo ulivyo, hukujifanya wewe wala wazazi wako kufanya hivyo. Mungu aliyekuumba ndiye aliyekufanya hivyo. Kwa nini utembelee maneno ya marafiki watesaji? Sikiliza mtu wa Mungu, inawezekana kuondoka katika roho ya unyonge, ukasimama kama mtu wa Mungu, ukatembea kama mtu wa Mungu, na watu wakikutazama, wakikuangalia, wakasema angalia Masihi wa Bwana yuko pale. Inawezekana, lakini ni lazima ukubali ndani ya utu wako, utoke huko uliko, utoke katika unyonge wa moyo wako, usimame kama mtu jasiri, mtu shujaa ndani, ambaye ameumbwa kabisa kabisa, ambaye anapokwenda anafanya kitu anachokijua, kwa sababu ndivyo ilivyo. Watu wale ambao wanajua wanayofanya kwa vyovyote vile, huwezi ukawarudisha nyuma, kwa sababu wanajua wako wanafanya nini. Sasa umekaa kanisani miaka 10, miaka 20, bado tu hujafika mahala ambapo ukasema hapa nilipo mimi ni mtu wa namna gani? Hapa itakuwa sio kitu kizuri. Lazima ufike mahali ujitambue, uelewe ya kwamba wewe ni mtu wa namna gani. Na ukijua wale ambao watakuwa wanaokoka nyuma yako wanakuja, watakuwa na mahali pa kujifunza, watakuwa wanaangalia, wanasema okay, nimeingia kanisani pale, oh my God, ni watu wa nini, si watu wa kawaida kabisa. Itakuwa kama Ndugu moja kanisa moja alikuwa amepangisha mpangaji mmoja wa kanisa lingine. Yule ndugu alikuwa ni hawa watoto wa baba mdogo. Sasa yule jamaa amepangisha, yule yuko na naye pale. Sasa yule jamaa alikuwa analipa kodi, analipa kodi, analipa kodi. Akaenda kafika mahali kodi kagoma. Sasa nitafanyaje? Lakini mbele yao kulikuwa na kanisa. Lakini wale jamaa wanatoka kwenye kanisa kila unaona wanang'aa kabisa. Mtu akiingia mule akitoka baada ya miezi mitatu unakuta amechangamka kabisa, uso wake unang'aa, yuko safi. Na yule bwana yule anawaona, yule aliingia pale yuko hivi. Siku hizi ameshabadilika hivi. Yule aliingia pale yuko hivi. Siku hizi ameshabadilika, maana yeye na nyumba yake vinafanya kanisa na nyumba yake vinatazamana. Yule jamaa hana nini? Kodi hana. Akamwambia, ndugu, sasa wewe kama wewe shida mako iko kodi, kwa nini usiingie pale? Kwa nini usiingie pale? Maana naona wanaoingia pale baada ya muda wanafanyaje? Wanabadilika. Jamaa akasikiliza, kwani vipi? Wewe ingia pale tu. Yule jamaa akaingia. Alipokaa miezi michache akarudi akalipa nini? Akalipa kodi. Sura yake ikabadilika. Akaanza ni mng'avu tena. Ile hali ya ndani hayo, ile unyonge ndani ya kuwepo haupo. Jamaa akasema, nilimuonyesha yule aingie pale. Mbona mimi Mbona mimi nimeshanizidi na yeye? Haleluya. Sikiliza watu wa Mungu, hayo hayatawezekana kama sisi ndani yetu tuendelee kuwa wanyonge. Haitawezekana. Lazima tusimame. Yaani ufanye kama Daudi, akajitia nguvu katika Bwana. Ukijitia nguvu katika Bwana, ujasiri utakuja. Ushujaa nao utakuja. Ukitoa, nakwambia sikiliza, hata kama ungelikuwa na upungufu, lakini uso wako utang'aa. Na uso wako uking'aa watu wataona. Kwa sababu ninajua uso uking'aa ndani yako pako salama, haijalishi huna nini, lakini kama ung'aavu wa moyo upo, hakika usoni pako utaonyesha. Tusimame. Haleluya. Tusimame. Naomba usimame mtu wa Mungu. Sikiliza. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Kile alichokifanya kwa wengine anaweza akafanya kwako pia. Hali ile ya hofu inaweza ikaondoka na wewe ukawa ni mtu ambao unaishi juu ya matatizo uliyo nayo. Si kwamba wale waliokuwa wanaona yale kwamba ilikuwa hayapo, ilikuwa yapo, lakini mioyo yao ilipanda ikafika mahala ambapo matatizo yao yalikuwa yako chini zaidi ya uwezo uliokuwa ndani yao, na kwa sababu hiyo walitembea katika dunia kama vile ambavyo walipaswa kutembea, na Mungu aliwasaidia. Wakati fulani walikuwa wanaimba wale wa ilikuwa ni gani ile? Ilikuwa ni meza. Wakaimba wakasema hivi, waandaa meza kama huna ujasiri, hiyo meza hata kiandaliwa hutakula. Huo ndio ukweli. Ni wajasiri tu ndio wanaweza Mungu akaandaa meza mbele ya watesi wao, na mbele ya watesi wakafanyaje? Wakala. Kwa sababu hawana shida. Yaani moyo umepanda, umefika juu ya uwezo wa matatizo walionao. Kwa hiyo katikati ya matatizo wanaweza wakastarehe, wakasema acha tule. Wakala, ingawa unayaona mambo yamefanyaje? Yamewazunguka. Watu wa jinsi hiyo ndani jinsi walivyo, uwe na hakika, uwe na hakika ndani yao kuna kitu. Sio kwamba inawezekana, yanawezekana, lakini lazima kuna uwe ili yakiandaliwa uanze kula. Ingawa unaona kijisho kiko pale. Kijisho kinatoka pale unakiona, lakini unasema wewe angalia juu. Kijisho cha chura hakimzuii na ng'ombe kunywa maji. Utapiga kijisho lakini nakula tu kwa sababu Ndani pamesha simama. Unahitaji watu ambao wana nguvu za jinsi hiyo. Hata ukienda unakwenda kusumbuliwa na vitu ambavyo havipo vinakusumbua, unakuwa kama vile nani, haiwezekani. Lazima tusimame mahala ambapo tunapaswa kusimama. Amen. Sasa nataka tuende mbele za Mungu tuombe. Sikiliza. Mwambie Bwana akutie nguvu ndani ya utu wako wa ndani. Akufanye imara. Mwambie akufanye imara. Mwambie ndani yako pawe na kitu ambacho kinaweza kikabeba shida zako, hata kama zipo zisionekane ya kwamba zipo, kwa sababu ni katika amani ya moyo wako ndipo Mungu anaweza kafanya. Twende mbele za Mungu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa sababu wewe ni mwema. Baba, tazama, tunahitaji neema, uwezo wako e Bwana ishuke juu ya moyo wa kila mmoja. Bwana ukamtie nguvu, Bwana ukamuimarishe, Bwana ukamfanye kwa upya, Bwana ukamsaidie. Ondoa roho ya hofu, ondoa roho ya uchungu, ondoa kila kazi ambayo Bwana tazama inaleta masikitiko ndani ya moyo wake. Yesu ukamsaidie, Yesu ukamsaidie, Yesu ukamsaidie, Yesu ukamfanikishe, Yesu ukamfanikishe, Bwana ukaonekane, Yesu ukamfanikishe katika jina la Yesu Kristo. Achilia mkono wako nguvu na neema, achilia nguvu za ujasiri ndani ya moyo wa kila mmoja, ili apate kusimama katikati ya shida, katikati ya matatizo, katikati ya Bwana tazama ya misingi ya kuzimu, katikati ya dhoruba na mawimbi. Acha tukuone, acha tukuone, acha tukuone, acha usimame, acha uonekane. Bwana wa mabwana, utusaidie Bwana. Tazama mioyo yetu ijawe nguvu, tufanye imara. Mioyo yetu ijawe nguvu, ifanye imara, tufanye nguvu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Yesu tusaidie e Bwana, utufanye kwa upya katika utu wetu wa ndani. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Sifa na heshima na utukufu Baba na wewe katika jina la Yesu. Amen. Basi nikualike kama uko na shida. Kama uko na shida, nasema unahitaji tuombe na wewe. Kualike, piga hatua, uje hapa mbele, watumishi wataweka mkono wao juu yako. Naamini ya kwamba utapata tu kulingana na shida yako uliyo nayo. Utakaso nizame kuoshwa humo, sifu Bwana kwa hiyo nimefanya utakaso. Wewe mwenyewe unajijua una shida gani? Na kualika, njoo tukuwekee mikono. Neema ya Bwana ipo. Hofu na zako ulizo nazo zilete kwa Bwana, maana yeye ni Bwana wa vita. Yeye ni shujaa wa Yakobo, Mungu awezaye kuokoa. Uko na shida, njoo, sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo. Sogea, sogea, sogea nyuma, sogea, sogea mbele. Sogea, sogea. Sogea mbele. Kuoshwa humo, sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Kijito cha utakaso ni dhambi kuoshwa humo, sifu Bwana kwa hiyo nimepata utakaso. Amen. Watumishi, wainjilisti na wachungaji, yote tuombe kwa ajili ya hawa. Weka mkono wako kifuani, mwamini Mungu ya kwamba tutaomba na wewe na Mungu atakupa shida ama haja ya moyo wako. Ataondoa ile shida uliyonayo ili akupatie uzima, ama ondoe tatizo ulilo nalo ili akuwekee jambo lile la neema ambalo moyo wako unatamani. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu wewe ni Mungu mwema, Mfalme uweza na utukufu.
Tunalibariki jina lako. Wewe ni Mungu mfalme, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unajua shida za watoto wako.
Baba, korobo teri bakanda Baba, katika jina la Yesu Kristo
Pia hawa Baba
Kwa jina la Yesu.
Uwe mzima kwa jina la Yesu.
Yes.
Bwana chukue shida yako, Bwana chukue mateso yako, Bwana chukue huzuni yako, Bwana chukue huzuni yako, uwe hai katika maisha yako.
Kwa jina la Yesu. Asante Bwana. Oh, rabate. Yeketerebo. Yoroboteliba.
Bwana chukue uzima kwa jina
Yakataraba. Baba, tunatamka afya. Baba, tunatamka uzima.
raposeketele masaya ikoramandorosea katika jina la Yesu, uwe mzima, shida zako ziondoke katika jina la Yesu.
Asante kwa sababu ni mwema. Heshima na utukufu vina wewe Baba. Uketie mahala pa juu. Ni katika jina la Yesu tunashukuru. Oh, hallelujah. Amen. Basi unaweza ukarudi taratibu. Rudi pale. Nadhani huyo mpelekeni pale ndani ili akafanyia huduma kule ndani.
Amen. Amen. Karibu matangazo.